Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe ni mwanaume unayenisikiliza, hakikisha mwanamke wako unampa haya. Na wewe mwanamke hakikisha haya unayafanya mazingira mwanaume anaanza kukupatia. Cha kwanza, mwanaume jitahidi kufanya mazoezi. Wengi kwenye tendo la ndoa tuna pumzi, ndio maana ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wanachiti, kwa sababu sisi hatuwezi tukawaridhisha. Sasa jitahidi ufanye mazoezi, na wewe mwanamke fanya mazoezi pia, na wewe yatakusaidia. Kitu cha pili, lala vizuri, pumzika vizuri. Ukiwa umelala vizuri, na maana ni mwepesi kupunguza stress, maumivu ya mwili, mateso, maumivu na kichwa kinakuwa chepesi. Kwa hiyo kwenye kufikiri, kwenye kutafuta pesa, kwenye kufanya ile love languages na kuwa tayari kumpa maneno matamu itakuwa ni rahisi, kwa sababu akili yako inakuwa active na unakuwa sharp. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unaondoa stress, ondoa msongo wa mawazo. Vitu vyote vinavyokupa stress viweke mbali haraka sana, au vingine uwe tayari kuvishinda. Lakini nne, fanya tendo la ndoa bora. Hakikisha mnanawa vizuri, mnaoga vizuri, mnafanya mazoezi vizuri, mnaanda maandalizi vizuri, mnatoka toka muda mwingine out, muda mwingine mnafanyia tendo la ndoa nje au tofauti na yale mazoea au na sehemu ambapo mmezoea. Yote kwa yote ni kuongeza ubunifu. Mara nyingine mkienda bafuni kwenda kuoga, hakikisha mnaoga wote ili hata mkirudi muwe mmeshavutiana. Hayo yote ni mazuri sana kwa wanandoa. Lakini kitu cha tano, kuwa vizuri kiuchumi. Rafiki yangu, ni mwanaume huna pesa utadharaulika, ni mwanamke ni tegemezi utadharaulika. Sita, timiza majukumu yako kama mwanaume. Mna watoto, hakikisha unawatunza. Ni mke wako mtunze vizuri, mthaminishe na mheshimishe. Ni mume wako mtunze vizuri. Hayo yote yanasaidia kwamba kwenye mahusiano yote yanakuwa vizuri. Nawapenda sana. Ningependa usiache kututafuta. Tuna vitabu zaidi ya 40, lakini na ushauri watu wote waliotutafuta wamepata matokeo. Sijui wewe rafiki yangu unasubiri nini? I love you so much. We love you.